Waheshimu wazazi wako ili uchelewe kufa. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Binti mmoja alimuaga mama yake kwenda kula bata na shosti zake. Mama akasema, haya mwanangu, Mungu awe nanyi katika safari yenu. Binti akajibu, mama, gari limejaa. Labda huyo Mungu akae kwenye buti kama ataweza. Binti akawasha gari huyo ndoki zake. Njiani wakapata ajali, wakafa wote pale pale. Polisi walipofungua buti, walikuta mayai tray mbili yote ni yako fresh kabisa, kwa sababu yalikaa na Mungu. Binti alimdharau mzazi wake akawahi kufa. Kasi ya vijana kufa siku hizi ukilinganisha na wazee inatisha. Imekuwa kawaida kwa wazazi kuzika watoto badala ya watoto kuzika wazazi. Hakuna kitu kinauma sana kama mzazi kuzika mtoto. Utovu wa nidhamu ndo chanzo. Hii ni kwa mujibu wa Biblia yenyewe. Kisayansi sijui, na wala sitaki kujua maana sikusoma sayansi, na wala sina mpango wa kuisoma mpaka jamaa zangu walioisoma watengeneze hata njiti ya kiberiti nione. Ni utovu wa nidhamu kumtelekeza mzazi wako badala ya kumtunza. Kumbuka amelaaniwa asiyewatunza wa kwake. Huyo ni mbaya zaidi ya wasioamini. Kumbuka walikutunza kabla hujaota meno na wewe watunze kipindi wanaishiwa meno. Usiwe kama wale wajinga 12 mpaka sasa wameshindwa kabisa kuwatunza wazazi wao wawili tu, na wakati wazazi wawili waliweza kuwatunza wote 12. Ni laana kubwa sana kwa mzazi aliyebarikiwa watoto kukosa hadi hela ya panado, na wakati nyie hamkuwahi kulala njaa. Tujifunze kwa Yesu. Muda mfupi kabla ya kufa, alifanya mpango wa matunzo ya mama yake. Wewe mama yako tangu upate kazi hata hajui unaishi wapi. Soma Yohana 19, mstari wa 26. Utaona ninachokisema. Wazazi wako wanaonekana kama waganga wa kienyeji, na wakati una makabati matano ya nguo, pea 100 za viatu, suti za kila rangi na mikoba kwa idadi ya nguo na rangi za viatu. Ni utovu wa nidhamu kugawa zawadi kwa marafiki zako, mabosi zako, michepuko yako, girlfriend wako, boyfriend wako, mchungaji wako, padri wako, mwalimu wako na kuwasahau wazazi wako waliojinyima kukupa maisha yanayokupa jeuri ya kuwazawadia wengine. Kufanya hivyo ni kujitafutia kifo kabla ya muda timilifu. Kumbuka kufa sio mpaka uzikwe. Hata mambo yako kwenda hovyo hicho ni kifo. Kuvamiwa usiku na kuibiwa kila kitu, hicho ndicho kifo chenyewe bro. Acha kukariri. Ni utovu wa nidhamu kumdanganya mzazi wako, maana imeandikwa waongo wote watatupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ukiona kila mtu anakudhulumu, kila kazi unayopata unatimliwa, unapata mshahara lakini huoni maendeleo, biashara zako haziendi, kila mtu anakupiga mzinga, magonjwa kwenu hayaishi, ujue ulishatupwa kwenye ziwa la moto kitambo. Ili usalimike, tubu yote uliowadanganya wazazi wako, kuanzia ule uongo wa kuvunja minyoo shuleni hadi siku walivyokuomba hela ya panado ukasema huna hela. Na kushauri tu utubu hata kama wazazi walishatangulia mbele ya haki. Ni utovu wa nidhamu kumponda mzazi wako ili kuwafurahisha watu wasiojua uchungu wako. Usimponde mzazi wako kumfurahisha mkeo. Usimponde mzazi wako kumfurahisha mumeo. Madhara yake ni makubwa mno. Mumeo hajui thamani yako kama mama yako. Usimwite dingi yako kimeo, itakula kwako. Usimwone mama yako msumbufu, utakufa mapema. Leo hii kuna wazazi wanajuta kuzaa. Mzee mmoja anasema amekuwa maskini kwa sababu alitumia gharama kubwa kuwasomesha watoto, wakapata kazi na kuingia mitini. Ni mwaka wa 7 sasa hawajakanyaga kwao. Mzazi kabaki solemba. Amechoka utadhani fundi saa. Ni utovu wa nidhamu kuingilia mambo ya mzazi wako hadi akakwazika. Mzee mmoja alifanya sherehe aliposikia mwanae kahukumiwa kwenda jela miaka 6. Huyo bwana alikuwa msumbufu sana kwa mke wa baba yake. Mama yake alivyofariki, baba alijitwalia mke mwingine.
Kijana kashindwa kumheshimu kwa kuwa walilingana umri. Wahenga waliposema mke wa baba ni mama, walitaka kuepusha laana kwa watoto wa baba, maana imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16 kwamba amelaaniwa yule ambaye humtendea baba yake au mama yake kwa dharau. Kijana alikuwa anaongea hovyo juu ya mke wa baba yake akaishia jela. Ni heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Ni utovu wa nidhamu kutomsikiliza mzazi wako, kwani wahenga walisema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wazazi wako wana jukumu la kukuongoza. Ndio maana ukaambiwa kamata sana amri ya baba yako na sheria ya mama yako. Soma Mithali 6 mstari wa 20 kabla hujaenda kuoa bila taarifa mke akakuua. Nakwambia soma hiyo kabla hujajichagulia mume akakutoa roho. Mithali 23 mstari wa 22 inasema, msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Hitler hakusikia maagizo ya baba yake, baba akafa hawajapatana. Kilichokuja kumpata Hitler dunia nzima inajua. Ears that do not listen to advice accompany the head when it is chopped off. Kwa maana kwamba masikio yasiyosikia hukisindikiza kichwa kinachokwenda kukatwa. Ni utovu wa nidhamu kumaliza wiki hujaongea na mzazi wako na wakati simu yako imejaa dakika mpaka zina expire bila kazi. Ni laana kusubiri augue ndo upige simu baada ya kukubip. Siku nyingine ulivomjinga unambipu mzazi wako asiye na kipato. Ongea na wazazi wako mara kwa mara wakubariki. Usingoje mpaka wapeleke simu kwa fundi kama yule babu. Babu mmoja alipeleka simu yake kwa fundi. Fundi alipoiangalia kwa makini hakuona tatizo. Babu wa watu akitokwa na machozi akasema, kama hakuna tatizo mbona sasa simu za watoto wangu haziingii? Mpigie simu baba yako leo, akifurahi kwa simu yako utabarikiwa. Mpigie simu mama yako, akisikia sauti yako atakuombea kwa Mungu. Usisubiri hadi wazazi wako wapeleke simu kwa fundi wakakulaani bure. Huzuni ya mzazi ni msala kwako. Tabasamu moja tu la mzazi wako laweza kubadilisha maisha yako. Kuna nguvu katika vinywa vya wazazi wako hata kama hawajaokoka. Swala la kuokoka litamuhukumu mzazi yeye na Mungu wake, lakini baraka zake lazima zikufikie. Kumbuka maji yanayoifanya meli kuelea ndio hayo hayo huzamisha meli. Wazazi ambao ni chanzo cha wewe kufanikiwa ndio hao hao wanaweza kuwa chanzo cha wewe kuwa lofa. Ni utovu wa nidhamu kutomtembelea mzazi wako na wakati una likizo ya kila mwaka na unapewa nauli kabisa. Maana kuna fomu huwa unazijaza kwenda kwenu lakini huendi. Hapo jua unajitafutia kifo. Unaweza kuwa na biashara, lakini hakuna anayekuja kununua kwako. Maana wakikuangalia hawaoni bidhaa. Wanaona kaburi lenye nyasi. Kuna wakati kila mtu anakupita bila kukusalimia. Tambua wanaona kisiki na sio mtu. Ni utovu wa nidhamu kuwadharau wazazi wako, maana imeandikwa, waheshimu wazazi wako ili mambo yako yaende fresh. Soma mwenyewe katika Waefeso 6 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ni utovu wa nidhamu kujitenga na wazazi wako, maana utakosa vingi. Kumbuka kifaranga kisimamacho kando ya mama yake kinapata paja la panzi. Kaa karibu na wazazi wako ufaidi mengi. Ukitaka kujua njia ya unakokwenda waulize wanaotoka huko. Utu uzima dawa, shauri lako. Wejichanganye tu. Ni utovu wa nidhamu kumtukana mzazi wako kwa namna yoyote ile. Maana unaweza kungolewa hilo jicho lako na kuliwa na ndege. Hebu tusome Mithali 30 mstari wa 17. Jicho la mtu amdhiakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni watalingoa na vifaranga vya tai watalila. Hayo macho yanayokuuma kila siku mpaka ukiona mwanga unababaika kama mchawi, yawezekana sio lako. Lako lilishang'olewa siku nyingi kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Wahenga wa Kigoma walisema, ukimtukana mzazi wako utarukia kwenye mti. Marko 7 mstari wa 10 inasema, amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
Ni utovu wa nidhamu kumdharau mzazi wako hata kama ni mpika gongo. Mama yangu alipenda kusema, ukimdharau mzazi wako utaota mkia. Hebu jitazame kama hujaota mkia. Mkia ni roho ya kutaka kujiua inayokuandama. Mkia ni hizo hasira ulizonazo na wakati imeandikwa. Hasira hukaa kwa wapumbavu. Mkia ni huo upole uliopitiliza na wakati imeandikwa. Kuweni na upole kiasi. Mkia ni hiyo tabia yako ya kusengenya watu na wakati usengenyaji ni tabia ya watu wenye akili za matikiti. Hiyo tabia yako ya ulevi ndo mkia wenyewe. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika kila jambo, kwa maana hilo humpendeza Bwana. Imeandikwa katika Wakolosai 3 mstari wa 20. Ni utovu wa nidhamu kuwasahau wazazi wako na wakati wao kamwe hawawezi kukusahau. Kumbuka shoka husahau lilipokata, lakini mti hausahau ulipokatwa. Usimlize mzazi wako ukalia milele. Usimtukane mzazi, ukatukanwa daima. Usimdharau mzazi wako ukadharauliwa mpaka na umbwa wako. Furaha ya mzazi isababishwayo na wewe ni baraka kwako. Mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamae. Amelaaniwa ajifanyaye mkubwa kuliko wazazi wake, na wakati sikio halizidi kichwa. Elimu isikufanye mkubwa kuliko mama yako muuza mkaa. Sikiliza usia wa wazazi wako. Heshimu maagizo ya wazazi wako. Ni utovu wa nidhamu kumpatia mtu yeyote nafasi ya mzazi wako kwa sababu hakuna mbadala ya mzazi. Kuna watu mkitaka kuoa, kuolewa, kujenga, kununua gari na maendeleo mengine mnakwenda kwa manabii wenu, mashehe wenu, maaskofu wenu, mapadri wenu na washikaji zenu na kuignore nafasi ya mzazi. Ni jambo jema kuwashirikisha watumishi wa Mungu na jamaa zako. Lakini kumbuka hakuna mbadala wa mzazi. Mzazi ni Mungu wa pili. Nafasi ya wazazi wako kamwe haiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote. Kama umemkosea mzazi wako, jitahidi umuombe msamaha angali hai. Mungu anaheshimu matamko ya mzazi juu yako. Akigundua ujinga wako, atakunenea mazito. Ni utovu wa nidhamu kumpiga mzazi wako. Tunasoma katika Kutoka 21 mstari wa 15 kwamba ampigaye baba yake au mama yake lazima uawe. Mzazi hakosei aise. Giza hata liwe nene kiasi gani, haliwezi kuzima mshumaa. Ni utovu wa nidhamu kuingilia ugomvi wa wazazi wako kwani matokeo yake yatakushangaza. Binti mmoja aliungana na baba yake kumchangia mama yake kwamba amezidi ulevi. Walivyopelekwa kwenye baraza la wazee, mama akamwambia binti yake, kwanza unajitia kiherehere na wakati huyo sio baba yako. Binti alivurugwa. Katika swala la wazazi bro, hata Quran tukufu imetoa maelekezo. Hebu tusome aya ya 17 mstari wa 23. Na Mola wako ameamrisha msiabudu yeyote ila yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema, na mmoja wao akifikia uzee, naye yuko kwako au wote wawili, basi usimwambie hata wala usiwakemee, na sema nao kwa msemo wa heshima, na uwainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma. Na useme Mola mlezi, warehemu kama walivyonilea utotoni. Nimebaini mistari 17 kutoka kwenye Biblia, yote ikisisitiza umuhimu wa kuheshimu wazazi na hatari zinazoweza kukupata endapo utakiuka. Take time na pitia mistari hii kwenye Biblia yako kwa faida yako mwenyewe na kizazi chako mwenyewe. Ya kwanza ni Mithali 30 mstari wa 17. Ya pili ni Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16. Ya tatu ni Waefeso 6 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ya nne ni Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 13. Ya tano ni Luka 2 mstari wa 51. Ya sita ni Wakolosai 3 mstari wa 20. Ya saba ni kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 5 mstari wa 4. Ya nane ni kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 5 mstari wa 8. 9 ni Methali 6 mstari wa 20. 10 Ni Waebrania 7 mstari wa 7. 11 ni Methali 15 mstari wa kwanza. 12 ni Mathayo 15 mstari wa 4. 13 ni Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 3. 14 ni Yohana 19 mstari wa 25 mpaka 27. 15 ni Kutoka 21 mstari wa 15. 16 ni Kutoka 21 mstari wa 17. 17 ni Mithali 23 mstari wa 22. Kwa nini ufe mapema? Chukua hatua. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.